إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، هذه هي الخطبة الخامسة في سلسلة الخطب عن هذا الموضوع العظيم، هجر المسلم مسلما آخر. سبق الحديث عن الهجر المحرم وأسبابه، وعن الهجر الجائز وأسبابه، وسبق الحديث أيضا عن خطورة الهجر المحرم فوق 3 ليال، كل ذلك قد مضى. ففي هذه الخطبة نريد أن نذكر بعض ثمرات، بعض الفوائد ينالها من عفا عن المسيء لله تبارك وتعالى. ماذا ينال؟ ما جزاؤه عند الله؟ Watukufu katika imani, hii itakuwa ni khutba ya tano katika msururu na silsila ya khutba katika topic moja, hukumu ya Muislamu kumgura Muislamu mwingine na kukata mawasiliano naye na kutokuwa na maelewano naye. Tukatanguliza huko nyuma ni wakati gani inafaa hali hiyo na sababu zake ni zipi, ni wakati gani hali hiyo ni haramu, na uhatari wa kupitisha zaidi ya siku 3 ikawa Waislamu wawili hawaelewani, Wamekosana wakaamua kuishi katika hali hiyo zaidi ya siku tatu. Ukhatari wa hali hii ilikuwa katika khutba iliyopita kwa ufupi. Katika khutba ya leo ambayo ni khutba ya tano katika maudhu haya, kwa ufupi mno tunakusudia kutaja baadhi ya faida, baadhi ya malipo, baadhi ya matunda ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandalia, amewawekea wale ambao wataitikia mwito wa Allah tabaraka wa taala alipohusia, alipoamrisha watu wanapokosana waweze kusameheana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wale ambao wataitikia mwito huu wa Allah wakakubali kusameheana, kila moja akarudi nyuma, kila moja akatanazal, akawacha haki ambayo ilikuwa ni yake, akawacha nguvu zake, akaweka uwezo wake kando, akasamehe kwa ajili ya Allah. Anapata kitu gani mtu huyu? Ndiyo khutba ya leo. Katika kupitia pitia katika vitabu vya ulama nimeona zaidi ya faida 20, zaidi ya 20. Haiwezekani kutaja yote hayo katika khutba hii. Nataka nichague katika faida hizo zile ambazo zimekuwa ni nzito mno, zile ambazo lau kama utaipata au utazipata, khalas, wewe umetosheka na umefaulu biidhnillahi tabaraka wa taala. Faida ya kwanza, alafu sababun litaqwa Allah, kumsamehe mwenzio aliyekukosea ni sababu katika sababu za uchamungu. Utayapata haya katika Suratul Baqara aya ya 237. Aya ni ndefu, inazungumza habari za talaka na mume na mke wanapokosana wakavurutana, fujo. Allah tabaraka wa taala katika aya hii mwisho utakuta maneno haya, Allah anasema wa an ta'fu aqrabu littaqwa inna Allaha bima ta'maluna basir. Kule kusamehea au kusameheana, aqrabu littaqwa, ni katika ibada kubwa, ni katika sifa njema ambazo zinampelekea mtu katika uchamungu. Yaani mwenye kusamehea yuko katika kiwango kikubwa cha uchamungu, kwa sababu jambo la kusamehea, aliyeamrisha watu wasameheane ni Allah. Kwa hiyo unapoitikia ukakubali kusamehe kwa ajili ya Allah, wewe ni mcha Mungu. Suratul Baqara 237. Nikiwacha maneno ya ulama tafsiri, nani kasema hivi na nani kasema hivi. Faida ya pili, alafu yuballighu sahibahu darajata sabri wal ajri alazim inda Allah tabaraka wa taala. Kule kukubali kusamehe na kumachia aliyekukosea, amekudhulumu, Amekupiga, amefanya alichokifanya, amekusengenya, amekuudhi kwa kitendo au kwa maneno. Allah tabaraka wa taala anasema, ukiangalia katika Suratu Fussilat aya ya 34, soma ukiendelea, Allah tabaraka wa taala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayi'atu idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Suratu Fussilat. Allah anasema hailingani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hailingani matendo, malipo ya matendo mema na malipo ya matendo maovu. Hali hizi mbili haziko sawa kwa Allah. Wale waliotenda mema na wale waliotenda maovu, hali za watu hawa wawili kwa Allah hazilingani kabisa. Sasa ikiwa hazilingani, idfa billati hiya ahsan, ukikosewa, ukiudhiwa, Allah tabaraka wa taala anasema mkabili yule aliyekukosea kwa wema. Waislamu, mtu amekukosea, amekuudhi, ameigusa roho yako kweli kweli, Allah anasema idfa billati hiya ahsan, mkabili yule aliyekukosea kwa wema. Usimuonyeshe wewe ni nani, usimuonyeshe uwezo wako, usimuonyeshe ya kwamba, msamehe. Allah anasema msamehe. Imamu Saadi katika tafsiri yake anasema hapa Allah tabaraka wa taala anaamrisha watu bil ihsan al-khassa, wema ya khaswa, si wema ya kawaida, sio wema kama vile kuswali au kutoa zaka au kwenda hija. Anasema hivi al-ihsan al-khas lahu mawqi'un kabir, ni wema haswa ambayo ina daraja kubwa mno. Kifua kinapasuka, unachomeka, kunawaka moto ndani, mtu amekuudhi kweli kweli, umuachie, umsamehe kwa ajili ya Allah. Allah anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, unapomsamehea ukamwachia ukaondosha yote yaliyokuweko baina yako na yeye, Imamu Saadi anasema haswala faidatun adhima, itapatikana faida kubwa mno. Faida gani? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, yule ambaye baina yako na yeye kulikuwa kuna ugomvi na uadui na chuki kubwa, hutaki hata kumuona, kwa kumsamehea na kuondosha yote yaliyoko baina yenu, kaannahu waliyun hamim, kana kwamba ni ndugu, ni rafiki mwenye kuwa karibu na wewe, tena mwenye kukuhurumia. Karibun shafiqun, anakuwa yule aliyekuwa adui wako hapo nyuma, kabla hamjasuluhisha, kabla hamjasameheana. Kaannahu waliyun hamim, ay qaribun shafiqun, atakuwa kama jamaa yako wa karibu, tena mwenye kukuhurumia wewe. Lakini Allah akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hali hii, sifa hii Ya kusamehea aliyekosea sio kila mmoja anaiweza. Ndio kwa maana ukaona kuna watu wengi pamoja na swala tano na Ramadhani na mengi ya kheri, lakini ana mtu amekosana naye mwaka miaka miwili, hamiliki kifua chake kumsamehe hata kidogo. Anasema fulani, hapana, usimtaje tena, nafa mimi, usimtaje tena. Hiyo limemshinda. Ndio Allah anasema kule kusamehe sio jambo la kawaida. Wama yulaqaha, hawapati taufiki ya kusamehe wale waliowakosea, illa alladhina swabaru, isipokuwa wale waliofika kiwango cha imani ya kuweza kumiliki nyoyo zao wakati wa hasira, wakasamehe kwa ajili ya Allah. Hawa wana subra haswa, subra ya hali ya juu, na malipo ya wenye kusubiri kwa ajili ya Allah haijatajwa katika Qur'an. Innama yuwaffa swabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri kwa ajili ya Allah malipo yao haina idadi, haina idadi maalum. Bighairi hisab, wanalipwa bila ya kiwango. Allah ndiye anajua, na nitakutajia mengine. Allah ndiye anajua kiwango cha malipo cha hawa, wanalipwa kiasi gani. Kisha Allah akasema katika aya hiyo hiyo, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawafiki daraja hii ya kusamehe, ukasamehea ukawacha, hatukimuona siku nyingine huwezi kumzungumza ukasema unamuona yule jamaa yule alinikosea mimi, yule aliniudhi, lakini nikamsa. Hiyo pia usiseme, yaishe kabisa, uitakase roho yako iwe safi kwa ajili ya Allah. Hapo bado watu hatujafika. Anasema illa dhu hadhin adhim. Ulama wa tafsiri wanasema ay dhu nasibin wafirin min as-saada fi dunya wal akhirah, ni mtu ambaye ana fungu kubwa, ana daraja kubwa ya imani ya kheri duniani na akhera. Ukiangalia tafsiri ya Imamu Tabari, Muhammad bin Jarir at-Tabari anasema dhu hadhin adhim ay aljanna, yani mtu ameacha kwa ajili ya Allah. Waislamu, kumsamehe aliyekukosea inakupeleka daraja ya uchamungu. Kumkosea aliyekusamehea, aliyekukosea, kumsamehe aliyekukosea kwa ajili ya Allah inakupeleka katika daraja ya wenye kuwa na subra kwa ajili ya Allah. Kusamehe kwa ajili ya Allah inakupeleka katika daraja kubwa ya imani, ya kupata kheri nyingi hapa duniani na kesho akhira. Waislamu, faida ya nne iko katika Sahihi Muslim, bil afwi tunalu al-izza, kwa kusamehe, kumsamehea aliyekukosea, amekuudhi alivyokuudhi, lakini ukamsamehe kwa ajili ya Allah. Wewe hata kama wasiojua wataona kwamba wewe umekuwa duni kwa sababu ulimfuata yule uliyekosana naye, ukamuomba msamaha, ukamuomba murekebishe, musuluhishe, wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Sikiliza Mtume anavyosema katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izzan.
Wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Sadaka ambayo unaitoa wewe, Mtume anakataa kwamba haipunguzi mali yako. Maanaka sadaqatun min mal, sadaka haipunguzi mali. Sijasema unipe, unasema ashaanza, unasikia ameanza. Mtume anasema sadaka haipunguzi mali ya mwenye kutoa. Katika somo la usulul fiqh, maana yake inazidisha, kama haipunguzi inazidisha, yaani ukitoa mali yako inazidi. Alafu wama zada Allahu abdan biafwin, na hapa ndio mahali shahid, hakuna yoyote ambaye atasamehea aliyemkosea, aliyemdhulumu, aliyemuonea, aliyemuudhi, akamsamehe kwa ajili ya Allah, isipokuwa Allah mtu kama yule huwa ni aziz kwa Allah. Wamjua aziz? Tukufu, mtukufu. Yule mwenye kusamehea kwa ajili ya Allah, mtu huyo ni mtukufu mbele ya Allah. Illa izza, Allah anamweka katika watukufu, watu wema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tusisameheane Waislamu? Kwa nini tusisahau yaliyopita? Kwa nini tusiwache yote ambayo tulisikia, niliambiwa, fulani alisema? Kwa nini tusiawache yote hayo, tusamehe kwa ajili ya Allah? Kisha Mtume akasema hakuna yoyote ambaye atanyenyekea akaja chini akarudi chini kwa ajili ya Allah, akawacha kuonyesha ukubwa wake, akawacha kuonyesha uwezo wake, akawacha yote ambayo kwamba watu wanafanya pindi wanapokosana kwa ajili ya Allah, akawa mtu wa kawaida akasamehe, illa rafa'ahu Allah. Si wewe ulienda chini kwa ajili ya Allah, umekwenda chini kwa ajili ya Allah, kesho mbele ya Allah rafa'ahu Allahu azza wa jalla, mtu huyu Allah atamnyanyua, atamuinua daraja kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, kwa nini tusiwe tayari kusameheana? Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallimu ala almab'uthi bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man istasanna bi sunnatihi wa iktafa atharahu ila yaumiddin. Waislamu, kumsamehe aliyekukosea inakupeleka katika uchamungu. Kumsamehe aliyekukosea inakuweka katika safu ya waliosubiri kwa ajili ya Allah. Kumsamehe aliyekukosea kwa ajili ya Allah inakuweka katika daraja kuu ya kuwa na imani na kuwa na kheri nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kumsamehe aliyekukosea Waislamu ni sababu ya wewe kupata kheri ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandalia waja wake, nayo ni kuwanyanyua daraja, kwa sababu wamekubali kurudi chini. Hata kama ni wewe ndio uko na haki, hata kama wewe ndio ulikuwa umeonewa, lakini ukakubali kuacha yote kwa ajili ya Allah, Allah atakunyanyua wewe kwa sababu ulikwenda chini kwa ajili ya Allah ukasamehe, Allah atakunyanyua. Mtume anasema faida ya tano ambayo ni nzito na ni ajabu, na kila mmoja analitaka hilo. Hebu mtafute yule ambaye mumepishana, Angalau hata kama atakataa, lakini wewe utoke katika haya. Angalia Suratu Shura aya ya 40. Katika Suratu Shura aya ya 40 Allah tabaraka wa taala anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu dhalimin. La ilaha illa Allah. Lau kama tunajua watu wangelikuwa wakikosana wanasameheana hapo hapo, na hii ndio ilikuwa hali ya maswahaba. Maswahaba pia wamekosana, sio sisi peke yetu. Ukirudi kwa tarehe utaona watu walikosana huko nyuma, lakini Allah anasema, Imamu Saadi anasema hii aya ya Sura Shura aya ya 40 imetaja level tatu, imetaja daraja tatu za kutoa adhaba za watu kuadhibiwa. Daraja ya kwanza ni al-adlu. Al-adlu manake ni mtu afanyiwe alivyofanya, yani kisasi. Mtu amekukosea, amekuudhi, ameharibu kitu chako, na wewe ukamfanyia vile vile, hiyo ni huwa ni hasira ujue, lakini hujapitisha, hujazidisha, umemfanyia alivyokufanyia vile vile, hiyo yafaa kisheria, ni ruhusa hiyo. Yani umeshindwa kuvumilia haya yote ambayo tumetaja, utakuwa wewe huna, kwa sababu umeshindwa kumiliki ile hasira ukalipiza. Yafaa hiyo kisheria, kwa sababu ukilipiza wapata raha kwenye kifua chako na moyoni, baada ya kutoa ule uchungu ambao ulikuwa nao. Sasa zile kheri na yale ambayo tumetaja yote, huyu hana, si amelipiza, yameisha. Daraja ya pili anasema Imamu Saadi, alfadlu, yani ile wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya kama ilivyokuwa. Ubaya inalipwa kwa ubaya, yafaa hiyo, lakini tunatakiwa kusamehe. Allah anasema daraja ya pili, faman afa, basi yule ambaye atawacha kulipiza anapokosewa, faafa, akasamehe, wa aslaha, akafanya wema, akasuluhisha, akaondosha matatizo yaliyokuwepo, fa ajruhu ala Allah, mtu huyu malipo yake. Shekhe, hebu wewe kaa hapo ulipokaa utafakari kwamba leo mfalme katika wafalme wa dunia aseme ya kwamba atakayefanya kadhaa wa kadhaa namlipa mimi, yani zawadi ya mfalme. Wewe wadhani watu watajitahidi kiasi gani kutekeleza jambo lile ili wapate zawadi ya mfalme? Angalia Quraysh wakati waliposema Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Maka kwenda Madina usiku, Quraysh asubuhi wakamkosa, wakaweka zawadi ya ngamia 100 kwa yoyote ambaye atamleta Muhammad, hata kama si Muhammad yote, lakini basi alete kichwa chake tu kuthibitisha kwamba amewawa, ana zawadi ya ngamia 100. Wewe, Muhammad alitafutwa, watu walijaa hiyo barabara, watu walitembea, wengine wakasahau pia kama kuna kula kwa ajili ya kutafuta ngamia 100. Shekhe, hayo ni ya dunia, hayo ni ya dunia. Allah anasema yule ambaye atamsamehea mwenzake, amekukosea, amekuudhi kweli kweli, lakini ukamsamehe kwa ajili ya Allah. Allah anasema faman afa, yule atakayesamehe, wa aslaha, Kaondosha chuki kabisa, akafanya wema. Fa ajruhu ala Allah, malipo yake ni juu ya Allah. Allah ndiye ajuae mtu huyu atalipwa kitu gani. Hatutaki sisi. Wewe mpaka leo unasema kwamba fulani afadhali tufe, lakini mimi hutaki malipo ya fa ajruhu ala Allah, malipo yake mwenye kusamehe kwa ajili ya Allah, malipo yake Allah amechukua dhamana. Allah amechukua dhamana ya kukulipa shamba yako ambayo umedhulumiwa. Allah amechukua dhamana ya kukurejeshea haki yako ambayo umepokonywa. Samehe kwa ajili ya Allah. Allah anasema fa ajruhu ala Allah, utapata. Wachana na kesi, wachana naye, muache aliyekudhulumu, mshtakie Allah. Fa ajruhu ala Allah, Allah atalipa kwa sharti usamehe kwa ajili ya Allah. Qur'ani hiyo, Shura aya ya 40, innahu la yuhibbu dhalimin. Hii ndio daraja ya tatu ya kulipa, yani au ya kuadhibu. Daraja ya kwanza ni kulipiza kisasi, daraja ya pili ni kusamehe, na ndio Allah anaitaka. Daraja ya tatu Allah haitaki, nayo ni kumlipiza na ziada. Yani mtu amekukosea, sasa wewe zile hasira zilipoingia ukasema sasa nataka nikuonyeshe, I want to teach you a lesson, wanavyosema wale wenye kudai kwamba wamesoma. Nataka kuonyesha, utajua mimi najuana na OCS, mimi najuana na ukubwa, utalala ndani, utanijua mimi. Sasa wewe mtu alikosea, wewe wamfanyia ubaya na zaidi, hiyo inaitwa dhulma. Allah hakutaki, Allah hakupendi. Anasema innahu la yuhibbu dhalimina, hawapendi Allah tabaraka wa taala madhalim. Kama wataka kulipiza kisasi, usipitilize, mfanyie alivyokufanyia. Bora zaidi umsamehe ili upate haya ambayo unazungumza. Huwezi acha. Ni mawili, ima ulipize au usamehe, na ndiyo bora zaidi. Lakini kulipiza pamoja na kuzidisha na kupitiliza kiwango, hiyo ni haramu na ni dhulma. Allah anakuambia katika sura Shura aya ya 40, innahu la yuhibbu dhalimin, yeye Allah hawapendi madhalim. Waislamu, faida ya sita ili nimalizie hii sifa ya kusamehe ni katika sifa za watu wa peponi. Ni bishara njema ya mtu kuwa katika kheri na katika watu wa janna. Utayapata haya katika Alu Imran, Suratu Alu Imran, soma aya ya 133 ukiteremka. Aya zimepangana, zinataja sifa za watu wa peponi. Kwa haraka Allah anasema, ukianzia 133 Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbu almuhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma Ajrul amilin. Aya hizi wewe ebu kakae, chukua Qur'an, soma kidogo, hata kwa tafsiri ya Kiswahili. Soma Alu Imran aya ya 133 ukishuka, Allah tabaraka wa taala anasema fanyeni hala hala, nyie Waislamu shindaneni katika kuitafuta pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Upana wake ni upana wa mbingu na ardhi zote, ukiweka pamoja upana wa ardhi na mbingu zote weka pamoja, hiyo ni upana wa hiyo janna. Urefu wake haijulikani, na ndio kwa maana haijai. Nyinyi nyote mlikuwa duniani, na pepo ambayo mnatakiwa kwenda upana wake ni mbingu na ardhi. Nani ambaye alikuwa mbinguni? Ardhi ilikuwa imewabeba nyote. Kwa hivyo hata tukiingia sote bado kutakuwa na upana imebakia kiasi cha kile ambacho tumeingia. Urefu wake ulama wanasema fakaifa bituliha, urefu wake itakuwa kiasi gani? Hii ndiyo pepo ambayo tunalinganiwa kwenda. Allah anasema pepo hii uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu. Ni akina nani katika sifa zao kwa haraka? Ni wale ambao wanatoa katika hali ngumu na katika hali ya kuwa na uwezo, wanatoa kwa ajili ya Allah, wanatoa pesa zao kwa ajili ya Allah. Kisha hawa watu wanamiliki hasira zao, kaa macho. Yunfiquna, wanatoa fisarai, katika hali ya uwezo, wa dharai, na katika hali ya kutokuwa nacho pia bado wanatoa. Walkadhimina alghaidha, wanaficha hasira zao, wanamiliki hasira zao wanapoudhiwa. Walafina aninas, na wanawasamehea watu wakikosewa, wanasamehe. Sifa katika sifa za watu wa peponi. Waislamu, habari hizi kama vile nilivyotanguliza ni habari nyingi mno na mambo ni mengi mno, lakini tutosheke kwa haya machache ambayo kwamba tumesikia. Allah tabaraka wa taala atujalie, afungue roho zetu, kila aliyekosana na mwenzake amsamehe kwa ajili ya Allah, aweze kufaulu kesho mbele ya Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati as-sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu 'ala ala'ihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.